Mzee vipi wewe? Hmm?
Kwa hiyo unaona mimi sina akili. Juhudi zote nilizozifanya afu unaona mwananitoa mimi sina akili.
Hakuna juhudi ulioifanya yoyote. Sasa tulia. Si nimeshakutia starter. Umeshindwa kutembea eh? Nataka nikutie na gia. Kinachotakiwa ufanye sasa hivi sasa, nenda polisi, uambiwe kupatie polisi mmoja, uzunguke na polisi. Wakishakupatia wale maaskari, nenda kwa watuhumiwa wako mmoja baada ya mwingine, kamata weka ndani. Unakamata mwingine unaweka ndani. Wakati unazungumzia masuala ya kabati, wao wanaendelea kunyea debe hapo.
Tatizo la kwako wewe unanipa ushauri natekeleza. Ila wewe sasa unaniambia mimi niende polisi, nimeshachukua labii. Tunahitajika mimi na wewe kutengeneza kwa vitendo, sio kwa maneno.
Ngoja nikwambie kitu mzee wangu.
Tukamfuate polisi tumweke kati. We
Sikia nikwambie mzee, wanasema kuishi kwingi ni kuwa na maarifa na kuona mengi, lakini we maarifa hauna.
sasa mimi umeona maarifa si. Nitaenda kufunga ofisi yao, nitatia na mimi kufuli langu pale na nyororo juu, tuone kama wanafanya kazi pale.
Sasa ofisi ndio itakupatia hela wewe, au ofisi itakurudishia kabati?
Sasa kwa nini unisaidie moja kwa moja mimi naye tukamfuata polisi pale, tukampa chochote, alafu wewe tukaondoka naye, wewe tukamweka polisi kati, wewe kushoto mimi kulia.
Sasa wewe unafikiria ukienda kumchukua askari pale kituoni utasema kabati ni ya 250,000? Si hata maaskari wenyewe wataona huyu mzee kidogo ana utindio wa ubongo. Hmm? Pale ukifika kituoni waambie na kuna kesi ya kama 500,000. Tena waambie hata 700,000. Ukiwaambia 700,000 unakuja na maaskari hata watatu ama wanne. Ukifika pale kwa Magama unakamata, unatia ndani, unamtafuta ule mwenzake kifutu kifutu kile kibonge kile unatia ndani, alafu unarudi huku unakuwa unaongea taratibu, kabati kabati. Siku zinaenda wanaendelea kukoga huko wananyea debe tu. Na nusu hasara ya mzunguko. Mzee wewe una maarifa huko mjini hapa, lakini unazurura tu.
Tatizo lako wewe unanipa maneno tu, lakini usioni mchango wako wa hali. Naona mchango wa maneno tu.
Mchango wangu nakupatia mchango wako mzuri tu, nakupatia mchango.
Sasa wewe si ungenibeba tukaondoka tukamchukua huyo polisi kati, mimi kulia wewe kushoto, tunaondoka na polisi wetu, si ndio ingekuwa vizuri zaidi?
Yaani wewe inaonekana kabisa hata kwenye mazishi yako hotuba haitokuwa ndefu. Watasema tu bwana marehemu alizaliwa akazurura akafa.
Shika adabu na adabu ikushike.
Ah.
Nataka heshima ifuate mkondo wake. Nishachukia sana ujue hapa. Mpaka sasa.
Aya, nenda kachukue askari uende ukazurure kila nyumba ya mtuhumiwa wako wakamate waweke ndani.